Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Ningetaka kwanza kabisa kuwatakia Pasaka ya Ufufuko yenye baraka. Leo twatangaza kwamba Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya. Twasoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ni ya 28 kutoka mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Wakenya, Wakristo na watu wa nia njema, Kristo amefufuka. Kristo ameshinda mauti. Kristo tuliyemuona kule msalabani ameshindwa. Wale viongozi, wale maaskari, wale wasimamizi hapo, Wafarisei na kadhalika, wakitetemesha vichwa vyao, wakifikiri kwamba wamemshinda. Sasa waogopa wakimwona yu hai. Amefufuka kwa nguvu zake zote. Amefufuka ili tuweze kuamini kwamba hata sisi tutafufuka. Nguvu za Mungu ni kubwa kuliko nguvu za ulimwengu. Mara nyingi yale tunayoyaona, labda tunafikiri Mungu ameshindwa, Mungu hana nguvu kugeuza jambo fulani. Vile tulimuona msalabani wakimcheka, hata wakimpiga, wakimtesa, lakini bado nguvu zake zimo. Na ndipo leo tunasherehekea nguvu za Mungu. Kristo mfufuka amekuja kutukumbusha kwamba hatutaishi tena katika mauti. Amekuja kushinda dhambi zetu sisi ili tusiwe watumwa tena. Amekuja kutupa matumaini, nguvu, uweza, kujua kwamba yale Mungu ameweka ni ya ushindi. Yoyote yule ambaye atajishirikisha na Kristo ataweza kuingia katika fumbo yake, basi yeye ni mshindi. Wakenya wapendwa, tukiangalia yanayotuzingira, labda twaweza kuwa na hofu kwa sababu kuna mengi mabaya yanayotendeka katika familia, katika maisha yetu sisi binafsi, katika nchi yetu, katika ulimwengu. Lakini leo Kristo akifufuka anatupa matumaini. Kwanza anatupa matumaini ya maisha yetu. Labda tulikuwa tumenaswa na dhambi, tumefungwa na maisha ya dhambi, tumefungwa kwa matendo ambayo twatenda kila wakati na hatujui nyororo hiyo tutavunja namna gani. Leo Kristo mfufuka anatuambia wawezekana. Anatuambia waweza kuvunja hiyo nyororo, waweza kuokolewa katika ufungwa wa dhambi. Njoo kwake, muombe radhi, muombe msamaha, Na umuombe neema yake ili usimame. Leo tunapewa matumaini ya kweli. Shika mkono wa Bwana. Familiani mwetu labda tumelemewa na magomvi, ukosaji wa masikizano, labda tumelemewa tena na magonjwa ya wenzetu wa ndoa, ya watoto, kadhalika. Tumelemewa na biashara na uchumi mbaya, na hatujui ni wapi, hatuna ya kulipa, hatuna ya kusaidia watoto, na labda tunaona ni kama hakuna matumaini. Leo Kristo mfufuka anatuambia kuna matumaini. Muombe Bwana, gonga gonga, bisha bisha, omba, lia kwake na atakufungulia njia. Tunapewa matumaini kwamba Mungu anatujali bado, tu mikononi mwake, jikabidhi kwake kwa maombi. Sisi kama nchi tunaona labda tumelemewa kwa sababu uongozi ambao labda twasikia maneno wanaosema, uongozi usio na maana, kwa sababu wanatusiana, wako hawana haya mbele za watu, viongozi ambao labda wanajifikiri hao wenyewe, uongozi wa aina zote. Labda roho zetu zimekufa, tumevunjika, tukisema hakuwezekani kuwa na uongozi bora. Labda tuona ni kama tumelemewa kama nchi. La hasha! Kristo anatuambia hata ingawa Pilato alikuwepo, hata nyakati Cesare alikuwepo, lakini Kristo ni mshindi. Kristo ataonekana mfalme. Kristo atatupa uongozi mwema. Kuna matumaini ya kukuza na kusaidia uongozi bora, uongozi ulio halali, ulio wa haki, ulio wa utumishi. Leo ni siku ya kuwa na matumaini na kuomba Mungu ageuze nyoyo za viongozi wetu ambao wamejawa na kiburi, wamejawa na kujipenda na tamaa nyingi za pesa na mali na tamaa ya nguvu juu ya wengine. Wamejifikiri miungu wenyewe, wanataka kusifiwa kama Mungu, hata wanataka kuchukua mahala pake kanisani. Mungu awaguze, wageuze mwenendo. Mungu awageuze wapende kujinyenyekeza. Mungu awageuze wawe wanyenyekevu ili watumikie wananchi na hasa wale walio na shida sana. Lakini bado kunao wengine kati yetu ambao Mwenyezi Mungu twaomba atupe uongozi bora katika maisha yao. Hata wale vijana waliomo kati yetu awaongoze kwa njia ya haki, wasiingie katika njia ya hasira, ya kulipisha kisasi, ya matusi, ya kuwa na chuki. Mungu abadili roho za hao ili tukaweza kuwa na uongozi bora kesho. Na mwisho, tunapoona ufisadi pale umefika, huyu mnyama anakula kila mahali, anaharibu kila jambo, hakuna jambo twaweza. Tumetekwa nyara na ufisadi, ufisadi juu, ufisadi chini, ufisadi mashinani, ufisadi katika ukatuzi, ufisadi katika serikali ya kati, ufisadi katika mambo ya hukumu na judiciary. Kuna matumaini, kuna matumaini. Huyu mnyama atauawa. Kifo hakina nguvu, dhambi haina nguvu tena. Kristu amefufuka, jipeni moyo. Na hivyo tunaanza nyakati mpya ambao Kristu atarithi. Mwenyezi Mungu atubarikie na tubarikie matumaini kamili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Na Roho Mtakatifu. Amina.